Can't defend justice. I can't defend justice. Don't think I have the ability. Justice was something better than injustice.
Napenda kuchukua hii muda kuaddress. Kitu cha kwanza, jana nilikuwa fortunate enough kusoma kitu ambacho kilikuwa kiko posted on Facebook kinachoongelea education system ya Tanzania na how government wasteful spending ambayo inaenda kununua property ambayo ilikuwa over 10 million US dollars. Education system ya Tanzania, madawati hawana, wanakaa chini kwenye matofali, walimu hawalipwi. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wameaddress. I think wana valid point ukiangalia both sides, huku na kule. Kwanza no disrespect kwa rais wetu, Rais Kikwete. I think sio mbaya kama wananchi wanajaribu kujua what is going on katika nchi yao. I think it's a good thing. Lakini kitu mimi nachotaka kuongelea sasa hivi, it's not so much what went down katika hiyo discussion. Nilitaka ku contribute a lot into that discussion, lakini naona watu wamepull hiyo article down wasi offend watu wengine. Mimi ninavyoona kwenye kuoffend watu wawili watatu wakati watu wengi wanaumia, isiwe shida. Kwa hiyo tunaenda kama nita offend, samanini. Mimi ninavyoongea hapa ninaongea kama Karabani, siongei kama Abaricom, siongei kama member wa Jake Production, siongei kama kampuni nyingine nilizozifanyia kazi au ninazokuwa affiliated now, na affiliation nyingi sana, affiliation ya watu wengi sana. Do not put me au unijudge, unavyonijudge mimi ndio ujudge watu nao affiliate now. Maana kuna watu wengine wana wasiwasi. Hiki ndio kitu ambacho nataka kuongea. Watu wengi sana wanaogopa kusema chochote kuhusu nchi yao Tanzania kwa sababu wanaogopa kitu gani kinaweza kutokea. Kama tunavyoshindwa kuongea namna hii, au ni our leaders wana make decisions for us, wana make decisions kwa ndugu zetu. Lazima tuwa hold accountable. Lazima kuna vitu vingine tuulize, ni kitu cha kawaida. Wewe ukija nyumbani umekaa pale leo hamna chakula mezani, si unaweza kuuliza mama, baba, vipi leo hamna chakula? It's not kwamba unataka kumoffend mama na baba wameshindwa kuweka chakula pale, lakini unauliza kwa sababu unashangaa, kawaida vitu vinaenda namna hii, leo hajatokea namna hii. Kwa naona ndio the same thing hata hapa inachoendelea. Ni sio kwamba tunakaa kimya tu, chochote kinachotokea tuna accept hivyo hivyo. I mean, we are not cattle, all right? We are not cattle. Sio kama tunabebwa tu, cowboy anakuja anatupeleka bwana, anafanya hivi na vile inavyoenda hivyo. Things just don't go that way, all right? Lazima tu hold accountable our leaders. I must congratulate kwa Tanzania kuweka this thing forth, kujaribu kusaidia education ya Watanzania wa primary, wa secondary, advanced na tertiary. Lakini kuna challenges nyingi sana bado. The funding is just not enough. Unajua, kuanzia wakati wa Nyerere, actually ulikuwa na allocate only 20% of fiscal year budget. Lakini ukiangalia kama inavyosema katika website yao, wanasema the United Republic of Tanzania realized that quality education is the pillar of national development. For it's through education that the nation obtains skilled manpower to serve in various sectors in the nation's economy. Specifically says that, and yet, kama hiyo hapo ndo national interest ya kuweza kucompete na growth na vitu vyote, how do we allocate only 20%, 20%, 20%? Only 20%. Na nafanyaga research on my own, natafutaga kule na kule, sioni improvement inayoendelea, na watu wengi sana wanasema kwamba kuna maendeleo na kuna hela hizi zote naona nikisoma ambazo zinakuja, na kuna all these great programs zinazoweka pale, na kuna government it talks about what is really essential kwa nchi yetu kuendelea, implementation ya hivi na vile na vile na vile na hivyo na hivi, vitu vyote hivi that it talks about. I really don't see anything happening. Okay, development iko nyingi sana. Kuna watu waliongelea vitu vingi sana katika hiyo post niliona katika website. Wameongelea kuhusu nani real estate, wameongelea sijui fiber optics, wameongelea kuhusu investment Tanzania. Kikwete mwenyewe aliongea kwamba they need to boost up investment in order kwa sisi kuendelea Tanzania. Kuna a lot of factors ambazo zina stop investors kuja Tanzania kuinvest, kwa hiyo we need to open it up a little bit kwa investors waenda pale, kama tax exemption ya capital goods. Tusiingilie huko, turudi huko katika vitu tunavyoongelea. Ukiangalia your average Mtanzania ambao zamani wakati right after independence na leo wa kijijini, naongelea katika maendeleo kijijini, sioni maendeleo yaliyoendelea. The city kuna maendeleo, lakini sio maendeleo. Najua hapo it's a contradiction, lakini let me elaborate on that. Unamwona kama ni African American Anapita na gari lake hoopty, lakini lina rims nzuri sana, zina shine, bonge moja ya chain, tennis shoes at like $150, Jordans, ana shine, unajua bling bling. Now akiwa in the hood, akipita na hilo gari anaonekana ana maendeleo, unajua look at me, I'm shining now. Juzi nilikuwa nashindwa kununua chochote, go on welfare line, leo na bonge moja ya rims zina shine na chain na sneakers hizi hapa zimetoka, ni hatari kweli kweli. Yes. Unaweza kusema huyu jamaa ameendelea, ana maendeleo. Let's look at that picture. Twende kwenye nchi yetu. I'm going to explain to you why nimetoa hiyo story. Tanzania sasa hivi wana majengo, Dar es Salaam, samahani, ukiangalia Dar es Salaam, Bongo, kuna majengo, simu kila sehemu, malls, kuna magorofa yamejengwa jengo hapa na pale. Lakini sewage system ndio ile ile ya back in the 70s or 60s kule ambayo wala hawajatengeneza. Unazidi kuongeza watu zaidi pale katika mji. It's more cosmetic kama hiyo bling bling na nini. Wakati wa back in the 70s hata 80s watu waliokuwa wanaishi mjini tu pale, kwanza walikuwa wanapata maji. Sasa hivi haupati maji, haupati umeme. Maendeleo ni cosmetic, lakini the basic necessities ambazo zinahitajika, clean water, electricity, waacha ya electricity, medicine ambao wanazihitaji hizo for health, clean water, unaishi in the city, those are basic necessities ambazo unazihitaji. Alright, alafu wame do away na landlines. Sasa hivi unakuta kila sehemu unavyokimbilia unaona cell phone. What does that say for national security? I mean, you can jam easily the cell phone. Ni vitu kama hivyo. I don't think it's bad to talk about it or just to question. I think it's sad and it's bad if you don't say anything about it. Unakaa kimya, you just don't challenge. It's not you challenging. Au unasema kwamba huyu hapa amefanya vibaya. Mtu anaweza kufanya a million things that are good, lakini ukifanya kitu kimoja wrong, it still is a wrong. Just because kila siku unafanya kitu kizuri does not mean you cannot wrong. So hata how when we ask, it's not kwamba we're just going against the government au unataka tu kuwa kwenda against the government au hutaki maendeleo. Kama hii itaniletea matatizo, isiniletee matatizo, I could care less. Lakini what I care for ni watu. Watu Tanzania, care for maendeleo, I care for my country. I care for my country. Yes, my country has done a lot for me. CCM has done a lot for me. I'm very grateful kwa CCM. Bila CCM, I wouldn't be able to talk like this. CCM imenisomesha mie. So I'm not against CCM. I'm not against the opposition. I'm not against anybody. And it's not personal. This is just because I love my country. All right. And if you love your country, you do the same thing. Talk about it. All right. When it does wrong, talk about it. When it does right, talk about it. Naweza kufikiria kwamba huyu hapa hataki maendeleo. I love maendeleo. When they do great things, talk about it. Lakini wakifanya bad things, also talk about it. Sio unaogopa tu. Come on, man. Speak up. Let's hear what you got to say.